Mimi naitwa Christina Mndeme, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Kwa kweli mimi pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma pamoja na familia yangu, tangu tumepokea taarifa ya msiba wa kifo cha Ruge Mutahaba, kwa kweli kwetu imekuwa ni majonzi. Tumeupokea msiba huu kwa majonzi na masikitiko makubwa, lakini kwa sababu ni tendo ambalo lipo na liko nje ya uwezo wetu, ni tendo la Mungu, hatuna budi kulipokea. Marehemu Ruge Mutahaba nimemfahamu tangu mwaka 2016 nikiwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Tumeshirikiana na Ruge katika mambo mengi sana. Tumeshirikiana kwenye masuala ya fursa ndani ya wilaya ya Dodoma, fursa mbalimbali kwa vijana. Tumeshirikiana masuala ya kuibua vipaji mwanamke ya wanawake hao wa kipepeo, wanawake wajasiriamali. Tumeshirikiana katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2016 nikiwa wilayani Dodoma. Kwa kweli Ruge tumeshirikiana mambo mengi hata katika kuhabarisha jamii kuanzia Dodoma, na hata nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma tuliendelea kushirikiana na Ruge katika masuala mbalimbali ya kijamii na kimaendeleo, katika kuibua vipaji mbalimbali katika masuala mazima ya vijana na kina mama. Ruge tumeshirikiana hata katika wakati wa tamasha la fursa, tumekuwa na mawasiliano naye, lakini vile vile Ruge alidiriki kunialika mimi kwenda Clouds, makao makuu ya Dar es Salaam, na kuelezea maendeleo ya mkoa wa Ruvuma na jinsi tulivyojipanga katika kutekeleza dhana ya hapa kazi tu ya mkoa wa Ruvuma. Nakumbuka mara ya mwisho baada ya kupata taarifa anaumwa, niliongea na Ruge. Ruge akaniambia, mama, ninaumwa lakini siumwi sana, niombee, kwa uwezo wa Mungu nitapona. Hiyo ndio ilikuwa kauli yangu ya mwisho na Ruge, na nilimwambia Ruge pole sana na Mungu atakusaidia kwa uwezo wake utapona. Lakini kwa mapenzi ya Mungu hakupona na amefariki dunia. Kwa kweli Ruge amekuwa ni mdau mkubwa sana wa maendeleo. Ruge alikuwa ni tunu kwa taifa. Ruge alikuwa ni nyota iliyong'ara na imezimika ghafla. Ruge ana mchango mkubwa sana katika tasnia zote, achilia mbali tasnia ya habari, ambayo kwa kiwango kikubwa Ruge ameisimamia tasnia ya habari na kuifanya Clouds kuwa kipenzi cha Watanzania, na kuifanya Clouds kuwa kivutio cha wasikilizaji wa Tanzania, na kuifanya Clouds kuwa ni somo kwa watazamaji na wananchi, kuifanya Clouds kuwa ni darasa. Hata sisi viongozi Ruge hakutuacha. Alikuwa hata sisi viongozi Ruge anatushauri tufanye hivi, tufanye hivi kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli msiba wa Ruge umenigusa sana. Msiba wa Ruge umeniachia pengo kubwa sana. Lakini mimi niseme tu, nawaambia Watanzania, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tunatoa pole nyingi sana kwa familia ya Ruge. Tunatoa pole nyingi sana kwa familia nzima ya Clouds Media Group. Tunatoa pole nyingi sana kwa Watanzania wote, kwa sababu Ruge alikuwa ni Mtanzania mwenzetu, mpenda maendeleo na kijana mchapakazi. Nini tufanye kumwenzi Ruge? Nitoe tu wito kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kuyaenzi yale mema na mazuri ambayo marehemu Ruge aliyaanzisha. Ndiyo njia pekee ya kumwenzi Ruge.